Mwanafunzi Yustina Gerald ametangazwa kuwa mwanafunzi bora wa kike kitaifa katika mtihani wa kidato cha nne mwaka 2020 huku akishika nafasi ya pili kitaifa kwa matokeo ya jumla. TBC imepiga hodi nyumbani kwao Yustina eneo la Bunju jijini Dar es Salaam, ambapo amesema siri ya mafanikio yake ni kujituma na kusoma kwa bidii. Tupate ripoti kamili.
Shule ya sekondari Kanosa iliyoko Tegeta jijini Dar es Salaam. Hapa ndipo mwanafunzi Yustina Gerald alipohitimu kidato cha nne na kushika nafasi ya pili kitaifa.
Na alikuwa na bidii sana ya kuuliza pale ambapo anakuwa amekwazika, yani kuna kitu hajakielewa vizuri, yuko tayari kukuuliza muda wote, yani anakuwa yuko huru kukuuliza wewe kama mwalimu, na alikuwa anathamini mchango wa mwalimu kwake yeye.
Siri yake kubwa ni kwanza nidhamu, na alikuwa anajitahidi sana kufanya maswali pale anapopewa, na hata yeye mwenyewe pili akifanya maswali ambayo pengine ameyafanya kwa muda wake, alikuwa na uwezo wa kuyaleta na akasahishiwa, na pale anapokuwa hajafanya vizuri alikuwa mwepesi kurekebishika na kufanya kile ambacho ameambiwa afanye.
Mkuu wa shule hiyo inayomilikiwa na masista amesema ushindi alioupata kama shule ni matokeo ya ushirikiano kati ya walimu, wazazi na wanafunzi wenyewe.
Jitihada ya walimu wamepambana sana, because hapo kuna muda wa corona ulichanganya kidogo, lakini kwa kweli walimu wamefanya kazi. Alafu kulikuwa na kind of teamwork, walimu wametimu kufanya kazi na wanafunzi cooperation pia na wazazi na wanafunzi wenyewe wamecooperate. So imesaidia sana.
Nyumbani kwa kina Yustina eneo la Bunju jijini Dar es Salaam, furaha ikatawala.
Hizi akili za Yustina zimetoka wapi? Kwa mama, kwa baba?
Hizi akili zimetoka baba na mama wanachangia mtoto apatikane. Kwa baba na mama watakao wamechangia hizi akili. Asante.
Kama ilivyokuwa kwa mwanafunzi bora kitaifa Paul Luziga, naye Yustina anasema hakuwahi kuwaza kama angeshika nafasi hiyo ya pili kitaifa na ya kwanza kwa upande wa wanawake kitaifa.
Sio mafanikio, naweza kusema kwanza ni kumtegemea Mungu. Hicho ndo cha kwanza, ni kusali na kumtegemea Mungu na kumuomba na kumwamini. Lakini pia ni kuwa na nia ya kufanya vizuri kwenye mitihani, kwenye vitu vyote. Kuwa na nia hiyo inasaidia sana, na ukishapata nia hiyo sasa kuifanyia kazi, kujitahidi, kujisukuma hata pale utakapochoka, kujikumbusha kwa nini unafanya hivyo ili uweze kuendelea, unaendelea. Na pia kushirikiana na watu wengine, na wanafunzi wenzako, na walimu, watu wote wanaokusaidia, kusikiliza wazazi, kusikiliza ushauri wao.
Mama yake Yustina, Bibi Edna Majaliwa, akatoa neno kuhusu siri ya ufaulu wa mwanae.
Tulikuwa tunaona alikuwa anajitahidi, lakini kuna wakati unaona kama amedondoka kidogo au kama hajafanya vizuri. Kwa unarudi kwa sister, tunarudi shule. Kwa tunaenda shule kama wazazi, tunauliza what happened, kimetokea nini. Kwa sister anamuita, anaongea naye kwa sababu yeye anajua kuongea kielimu, mimi nitaongea kizazi, anaongea naye then najua kama kuna shida yoyote.
Mwaka 2016 alihitimu darasa la saba na kushika nafasi ya 4 kitaifa, lakini mwaka 2018 akashika nafasi ya 8 kwenye matokeo ya kidato cha pili. Lakini mwaka 2020 2021 anakuwa mwanamke wa kwanza kitaifa huku akishika nafasi ya pili kitaifa kwa wanafunzi wote wa kidato cha 4. Lakini anatamani siku moja kuwa mhandisi wa gas na mafuta. Kila la heri.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Spencer.